Habari.
Njema kabisa. Mambo vipi? Uko poa? Bwana asifiwe.
Okay. Pilipili Show, ulipata wapi hili wazo la kuanzisha hiyo show ya namna hiyo, hiyo event, na umefanya mara ngapi mpaka kufikia hivi sasa?
Okay, kwanza Pilipili Show ni show ambayo inawapa nafasi watu kuonekana, watu wenye vipaji wanatoka kupitia Pilipili Show. Watu wengi sana wametoka na kufanikiwa kwenye sehemu ya makomedian wengi sana ambao tunaona sasa hivi. Maana mimi unajua sasa hivi nina watoto na wajukuu. Umeona katika stand up comedy. Umeona na mimi nikiwa nimetengenezwa sasa na baba yangu na Askofu Masanja Mkandamizaji pamoja na kina Joti na Original Comedy in general. Kwa hiyo baada ya wao ndio nilikuja kutokea mimi sasa. Na baadaye nikawa na kipindi cha TV. Walipotoka tu TBC 1 wenyewe, mimi nilianzisha kipindi pale kilikuwa kinaitwa Pilipili Live, ambacho kilikuwa kina involve interviews, funny interviews na msanii au na mtu maarufu kwenye studio. Alafu baadaye nilikuwa naambatanisha na show fulani ambayo nimeifanya sehemu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaonekana. Sasa nimefikiria kwa nikaona kwamba huu ni wakati mzuri sasa wa show tena kurudi kwa mara nyingine, kwa sababu nilifanya kama miaka miwili hivi mitatu. Kwa hivyo narudi tena kwenye TV. Ndio maana it's live recording. Kwa hiyo ni show ambayo itaonekana kwenye TV. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana watu watakaokuja kesho kuangalia unacheka usawa wa kamera. Kana kamera inakuja upande wako. Hata kama kitu hakichekeshi. Kwa sababu it's a live recording Pilipili Show, ambayo show maalum kwa watu maalum. Tunataka watu almost watu 100 tu. Kwa hivyo kama unapata nafasi ya kuweza kununua ticket, unanunua ticket ili kuweza kuhakikisha kwamba kesho pale Double View panajaa na watu wanafika na watu wanaenjoy. Kwa hiyo tuna makomedian wakubwa wakali. Umeona, tuna makomedian wenye vipaji ambao wana uwezo wa kumchekesha kila mmoja kutoka sehemu tofauti tofauti Tanzania nzima. Yep.
Industry ya comedy sasa hivi imekuwa na imeshikiliwa na vijana wadogo wadogo kama kina TX Dula, kina Eliud Samuel. Unaje huu ushindani uliopo sasa hivi vipi vinaweza kuendana na, yaani unaweza kuendana na hii kasi iliyopo kwa wakati huu?
Sasa mimi kasi ya nini? Mimi kasi hata hainihusu. Yaani mimi sasa si ni kama kumhoji Diamond, unaonaje kasi inavyoenda, au kama kumhoji baba. Bwana, mbona mtoto wako anaonekana amenunua gari, amenunua nini, unaona baskeli, utaendana? Hamna jinsi ya kuendana, kwa sababu mimi kasi hii jinsi ilivyo ndio kitu nilichokuwa na wish kitokee siku moja. Yaani mimi nilikuwa nikifanya interview, ukiangalia interview zangu zote za zamani, nilikuwa ninaomba wananchi wa kawaida wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye show. Umeona? Mimi nimezunguka, nafikiri mimi nimefanya show kuliko mtu yoyote. Nimefanya show Kahama, nimefanya show Geita, nimefanya show Njombe, nimepeleka show Songea, nimepeleka stand up comedy show Arusha. Umeona? Kote huko nimeenda. Na mimi nilikuwa siendi kama hivi kwamba wanaenda watu 15 wana kundi linaitwaje, au wanaenda watu 17 wana kundi linaitwaje. Mimi nilikuwa naenda tu mimi peke yangu na watu wengine wananisindikiza wale watatu. Nikipanda kwenye stage nilikuwa saa moja, saa moja na umeona? Baadhi sana ambao sasa tunataka tuwape nafasi sasa watu waonekane. Kwa hivyo mimi nikiona TX Dula anapanda, Eliud anapanda, Joel Master anapanda, umeona? Munga anapanda, nafurahi, Kipotoshi anapanda, nafurahi na nawa celebrate na nawafurahia. Lakini bado makomedian hawatoshi. Tuna waigizaji wengi kuliko makomedian. Tuna wanamuziki wengi kuliko makomedian. Kwa sababu tuna hizo stage chache, umeona? Tunataka tupate stage za kutosha za nani ili tulete na watu wengine waongezeke. Na ndio maana mimi kwenye stage yangu ya leo, yaamini ya kesho, ukifika pale utamshuhudia comedian mkali anaitwa Longo kutoka Sumbawanga. Umesikia Sumbawanga kuhusu comedy ambayo yeye achekeshi, unajikuta unacheka sana, lakini ametoka Sumbawanga, anaitwa Longo. Ni comedian mkali sana. Na comedian anaitwa Pop, nimemtoa Udom pale. Umeona chuo kikuu cha Dodoma, ametoka Dodoma. Na Masai wa mjini kutoka Dodoma vijijini anakuja kuonyesha kipaji chake Dar es Salaam. Na mtu anaitwa MC Teacher anatoka Kilimanjaro anakuja kuonyesha kipaji chake hapa Dar es Salaam. Na MC anaitwa William ametoka Mtwara anakuja kuonyesha kipaji chake. Na MC mwingine anaitwa Wakubeti ambaye tumemtoa Mbeya, naye anakuja kuonyesha kipaji chake pale. Tutoe nafasi na stage ya vijana wetu wapya pia waonyeshe kitu walichonacho. Lakini pia tuna support kubwa ya makomedian wengi ambao watafika siku ya kesho. Wengine ambao mmeshaona kwenye mitandao na wengine wakubwa sana watakuja kesho kama surprise. Nina viongozi wa serikali, mawaziri na wabunge wanakuja kama surprise. Nina UDOM wa vyuo vikuu vya UD hapa, umeona wa CB ambao wanakuwepo unayo pia. Kwa hivyo it's a very good connection kwa mtu kuweza kufika na kuja kuenjoy. Nina mwanamuziki ambaye nimezunguka naye sana anaitwa Barnaba. Barnaba, na nimemwomba Barnaba aje tena Raya mke wake. Atakuwepo naye kesho. Kama una maswali yoyote unajiuliza kuhusu Barnaba, Barnaba will be there.
Kuna mtu anaitwa Gabo Zigamba, mwigizaji mkubwa kabisa, na kuwepo naye kesho pale. Muone Oscar Nyerere, comedian mkubwa na maarufu, naye pia atakuwepo kesho. Na tuna Lord Music ambaye naye pia kwenye kuimba R&B ni hatari. Tunachokifanya kesho kuanzia saa 1, maana show inaanza saa 1 kamili. Kwa sababu inaanza saa 1 kamili kwa sababu nina wachekeshaji wengi, nina watu wengi na show yetu na mambo mengi. Tuna games, tuna michezo, tuna vitu kibao ambavyo vitafanya mtu aweze kuenjoy. Kwa hivyo kuanzia saa 1 tutakuwa tumeshaanza. Saa 12 hakikisha umeshafika pale. Saa 1 show inaanza rasmi na live recording, na tuna enjoy, tunacheka, tunafurahi. Mazingira ni mazuri, Sinza Mapambano. Hoteli tunaenda kufanya ni hoteli ya nyota 4. Hoteli kali. Kuna AC, ulinzi, parking zinakaa vizuri. Pako sawa kabisa. Sinza Mapambano, show maalum kwa watu maalum, Pilipili Show hii ni ya kwetu.